Kiongozi kwanza kama mimi unahongwaje? Yaani ukimhonga mwenyekiti wa CCM wa wilaya anabaki nani? Siku moja alileta mbwembwe hapo viongozi wao mbele ya mkuu wa wilaya, niliwaambia wananinyenga mimi, mheshimiwa mwenyekiti, unajua hawa ni wapiga kura, wapiga kura wako. Nikawaambia hao wenyewe ni wapiga kura, ng'ombe wao wapigi kura, mimi si wakatai Wasukuma, nakataa mifugo. Na sio mchoyo wa fadhila. Mimi nawashukuruni sana kunipa vijana wote hao. Wamekuwa wakinishauri mambo ya msingi, wamekuwa wakiniongoza. Na mimi niwaombe wenzangu tuendelee kuwa hivi. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, niliwahi kusema mahala fulani kwamba hata ukiniita kwenye harusi nitashughulika na harusi yako, lakini sitaacha kutamka jinsi ninavyoviona kichefuchefu cha uwepo wa mifugo kwenye wilaya ya Namtumbo. Na hili naomba niseme, wilaya ya Namtumbo haina nafasi ya kuweka mifugo. Unataka haina, hutaki haina nafasi. Na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi namuomba Mungu akubariki sana. Nilikuambia pamoja na vikwazo vinavyoendelea tutashinda, kwa sababu tunashughulikia kilio cha wananchi wanyonge. Niwaombe viongozi wenzangu, tunapozungumzia kadhia ya mifugo ukanda wa kaskazini, hatuoni maumivu yake, lakini njoo kuanzia tu kata ya Luchili kwenda hivi, wenzetu kule hali ni mbaya sana. Ndugu zangu, naomba tuungane mikono, hakuna nafasi ya mifugo kwenye wilaya ya Namtumbo. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nichezee kwa mengi, tutavumiliana. Kwenye mifugo si rafiki yako, kwenye mifugo si rafiki yako. Na kwenye hili naomba tuelewane, sisi hatujawakataa Wasukuma, mwingine tunaye huyu hapo, tunakataa mifugo yao. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo naomba wananchi, viongozi wenzangu, tutoe ushirikiano kwa mkuu wa wilaya kila pale ambapo tunahitaji msaada. Na kwenye jambo hili alinipigia simu katibu wa chama mmoja, kama humo ndani yupo, nilimjibu siku hiyo na leo namjibu. Ukisikia serikali inafanya kazi yake kuhusu mifugo, usinipigie simu kunipa kauli tofauti na hilo, nitaanza kukuchukia wakati huo. CCM oye! CCM safi! Ndugu zangu, hawa walikuwa na ardhi yao nzuri kuliko yetu, hawakuwa na adabu ya kutunza mazingira yao. Wametafuna, leo wanaingia huku kinguvu kwa sababu ya fedha yao. Na mimi nilitoa ahadi, Mheshimiwa DC, ya kunihonga mfugaji. Kiongozi kwanza kama mimi unahongwaje? Yaani ukimhonga mwenyekiti wa CCM wa wilaya anabaki nani? Siku moja alileta mbwembwe hapo viongozi wao mbele ya mkuu wa wilaya, niliwaambia wananinyenga mimi, mheshimiwa mwenyekiti, unajua hawa ni wapiga kura, wapiga kura wako. Nikawaambia hao wenyewe ni wapiga kura, ng'ombe wao wapigi kura, mimi si wakatai Wasukuma, nakataa mifugo.
Tumekumbwa na changamoto ya mifugo. Ni kweli Mheshimiwa Rais, kwa kuona namna ya kipekee wilaya hii ya Namtumbo, hata mkitoka hapa mtaona kuna kambi pale ya vyombo vya ulinzi na usalama, na hiyo kambi Mheshimiwa Rais ameileta mahususi kwa ajili ya kuhakikisha sisi tunaendelea kuzalisha kwa maslahi mapana ya taifa, lakini pia kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Lakini vile vile sisi wilaya hii ni wilaya ya kimkakati ambayo inatiririsha maji kwenda kwenye mto Rufiji. 19% ya maji yanaenda kwenye mto Rufiji kwa ajili ya ule mradi wa kimkakati wa Mwalimu Nyerere wa umeme ambao ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni kodi za wananchi ambazo zimejenga huo mradi. Kwa hiyo jukumu letu ni kuhakikisha kwamba Wilaya hii ni sehemu ambayo itasaidia kuhakikisha kwamba ule mradi unaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo kwa namna hiyo ya kipekee, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulivyozungumza swala la wafugaji, Mheshimiwa Rais tayari ameshaunda timu na timu yenyewe ni vyombo vya ulinzi na usalama, na jukumu lake ni kuhakikisha kwamba yeye kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Amiri Jeshi Mkuu wa nchi ya Tanzania, ni kuhakikisha kwamba mali za wananchi wake, mali usalama na mali wa raia ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unakuwa shwari. Timu imeingia kazini na mpaka sasa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninavyokuambia, wafugaji wengi wanachukua vibali kwa ajili ya kuondoa mifugo ndani ya wilaya hii ya Namtumbo. Kwa hiyo wale wazee wa kazi wako pale kazini, wanaenda polepole, lakini pia watakusanya na majalada mengine ya kesi zinazohusiana na wafugaji, kesi za rushwa. Kama na sisi tutaguswa, sheria, hakuna aliye juu ya sheria. Kwa hiyo ujipange huko uliko. Kazi inaendelea. Samia tunaye, na yeye nia yake ni kuhakikisha kwamba uchaguzi ujao tunabeba 1% ndani ya wilaya ya Namtumbo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo kwa Namtumbo limekwisha, hakuna aliye juu ya Rais Samia Suluhu Hassan. Samia oye!